Kwenye kila agano. Nataka turudie huu beti wa tatu unaosema naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Nataka uimbe kwa imani. Imba kwa imani. Usiimbe tu kwa sababu unaimba, lakini imba kwa imani ukiona umebeba mabegi yako, umeshika watoto wako mikono na umetoka kwenye nyumba ya utumwa, kwenye maagano ya kichawi, unaenda nuruni mwa Bwana, unaenda kwenye raha ya ajabu, unakwenda kwenye kufanikiwa. Tengeneza picha ndani yako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Kufundisha kote kama hakujakupa imani, basi huwezi kutoka kwenye lile agano ambalo umeshikilia. Imani ni mkono wa kupokelea. Imani inamfanya mtu apokee vitu ambavyo hakustahili kuvipokea. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Bwana dhabihu kwa imani. Maandiko yanasema kwa imani Ibrahim akatoka nchi ya kwao Wakaldayo akaenda katika nchi Mungu aliyomwambia kwa imani. Ni imani. Hata tunaposema kwamba tunatoka kwenye maagano ni kwa imani, sio jambo lolote, ni imani, kwamba lazima uwe na imani juu ya huyu Mungu ambaye unayetaka akutoe pale ambapo umeshikiliwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka ukiimba huu beti, imba kwa imani, tengeneza picha kwenye akili yako, tengeneza taswira kwenye ile hali ya ugonjwa ulionao kwamba unaondoka kwenye huo ugonjwa, ile hali ya ugumu wa kimaisha ulionao kwamba unaondoka kwenye huyo hali ya ugumu wa kimaisha, kwamba kwenye ile hali ya kuonewa na ndoto mbaya, kuota vitu vya ajabu ajabu, anza kuona kwamba ndio unatoka pale sasa kwa imani. Unapoimba hivyo, unaimba kwa imani, utaona kuna jambo litatokea saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Basi hebu twende tena kwenye hiyo beti ya tatu, 2 3.
Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Naondoka, naondoka kutembea nuruni mwa
Habari za siku njema ya leo, naamini kila kitu kinaenda sawa. Basi fungua moyo wako ili kuweza kupokea tena. Niombe tu huko nyuma sana za kusogea mbele, ili mtu anayekuja mstari, mtu anayekuja kuchelewa akae nyuma. Kama wewe una kiti mbele yako, kalia hicho kiti ili kwamba tuweze kukaa katika utulivu, kwa sababu tunahitaji utulivu wakati tunakwenda kujifunza, ili kwamba usipitwe na kile ambacho Mungu anakuwa akikusudia. Hakikisha kama kuna kiti mbele yako hakibaki kuwa kitupe, hicho kiti unakikalia, usiogope kukaa kiti cha mbele. Wazee 24 wamekaa kwenye viti vya mbele, maana yake 12 ambao ni Agano la Kale na 12 ambao ni Agano Jipya, wakakizunguka kiti cha Mwana-Kondoo. Kwa hiyo usiogope kukaa kiti cha mbele, jisikie huru kabisa na jisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mwendelezo wa somo letu la iliyohusu maagano, Na jana tuliangalia mambo kadha wa kadha katika agano kati ya mtu na mtu, na kuna vitu vingi mule ndani tukajifunza au tukavichambua kimoja baada ya kingine, lakini lengo la hayo yote ni kwamba ili kwamba uweze kupata knowledge, ufahamu utakao kutoa kwenye hali ya kushikiliwa au kwenye hali ya kugandamizwa. Na Mungu kimsingi huwa anatupenda, lakini kwa nini tuko hivi tulivyo leo? Tuko hivi tulivyo leo kwa sababu tunakuwa tumejiingiza kwenye maagano fulani fulani na tumeshindwa kuwa waaminifu katika hayo maagano. Na hayo maagano, kwa kuwa tumekuwa si waaminifu, basi yamegeuka kuwa laana kwetu, yamegeuka kuwa uharibifu kwetu, yamegeuka kuwa mazingira magumu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapita na tunasafa kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika yale ambayo sisi wenyewe tukiwa na akili timamu tuliamua kuyaweka, kwa sababu ilikuwa hakuna sababu ili yawepo, lakini tuliamua kuyaweka sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitagusia vitu kadha wa kadha. Nitagusia kwa habari ya agano kati ya mtu na Mungu, lakini pia nitagusia agano kati ya Mungu na mtu. Nitagusia agano kati ya mtu na Mungu, lakini pia nitagusia agano kati ya Mungu na mtu. Kwa nini nataka nikupeleke katika maagano ya kimungu? Kwa sababu nimegundua kwamba kinachowatesa watu wengi leo hii si tu maagano ya kipepo, si tu maagano ya kichawi, si tu maagano ya kishirikina, lakini kuna maagano ambayo tumeweka na Mungu, halafu hatukuwa waaminifu kuyashika yale maagano, kuyaishi yale maagano. Na kama ambavyo tulitangulia kusema kwamba agano ni mapatano au mkataba au makubaliano kati ya mtu na mtu au baina ya pande mbili, na huwa linawafunga wote pamoja. Kwa hiyo agano huwa ni kitanzi, ni kifungo kinachowafunga watu pamoja. Ndio maana utaona Mungu alishawahi kusema kwamba tusifanye maagano. Aliwaambia wana wa Israeli. Tutajifunza sana leo kwa habari ya jamii ya wana wa Israeli kwa sababu ndio ambao walikuwa na Mungu na kuna mambo mengi yalitendeka ambayo yameandikwa katika kitabu hiki au yameandikwa katika Biblia hii. Ya kwetu si hayakuandikwa kwa sababu hayakuwa yana mtu anayeyafuatilia. Sasa hivi kwa sababu ilikuwa ili litokee ili kwamba tujifunze sisi leo na tusije tukakosea kama wao walivyokosea. Kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 23, kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 na mstari wa 31. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 30, sura ya 23 mstari wa 31. Anasema, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Mstari wa 32, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Unaona, Mungu anaongea na wana wa Israeli baada ya kuwa amewatoa utumwani, amewapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo aliwaapia kwamba atawapa, na akawapa ahadi nyingi nyingi, lakini akawaasa au akawaonya akiwaambia, msifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Msifanye maagano pamoja nao, maana yake hili ni agano kati ya mtu na mtu. Lakini pia namba mbili, msifanye agano na miungu yao. Msifanye agano na miungu yao. Jana tuliangalia agano kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Mungu anawaambia msifanye agano nao, maagano nao, wala msifanye maagano na miungu yao. Mstari wa 32, wasikae katika nchi yako, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Ukiitumikia miungu yao, haikosi jambo hili lipi la kutumikia miungu yao, litakuwa tanzi kwako. Hilo neno tanzi, hilo hilo tanzi ndio hilo hilo neno nira, ndio hilo hilo neno kongwa la utumwa shingoni mwa mtu, kwamba kumbe kuitumikia miungu migeni ni kujiingiza kwenye tanzi ambalo siku utakapotaka kutoka itakuwa vigumu kwako kutoka. Na ndiyo maana utaona kwa nini Mungu anakuwa anakataza hayo, kwa sababu anajua ugumu wa kutoka katika tanzi. Kuingia kwenye tanzi huwa ni rahisi, lakini kutoka huwa inakuwa ni ngumu. Ni kama ambavyo leo hii akiingia nyoka, anapoingia nyoka ndani ya nyumba ni rahisi sana kumtoa, lazima uharibifu utokee kwanza, kwa sababu utatamani umuue. Kwa hiyo na ili umuue, basi lazima upige kwa kitu. Sasa anaweza kujiweka kwenye vyombo vya udongo na ukapiga ukapasua vyombo vya udongo. Mwisho wa siku unakuwa umemuua, lakini umepata hasara ya vyombo vyako vya udongo au vyombo vyako kabatini vimeshaharibika vyote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa hiyo kumbe kumtoa adui mahala ambapo ameingia huwa ni shughuli, sio jambo jepesi. Ndio maana Mungu anawaasa wana wa Israeli, msifanye maagano pamoja nao, kwa maana kwamba anajua kwamba mwanadamu anapoenda kufanya agano, maana yake na miungu, anakuwa amejiuza nafsi yake, anakuwa amejidhabihu nafsi yake, anakuwa amejiweka rehani kwa mashetani. Kwa hiyo mashetani wanakuwa na uhalali wa kukaa kwake. Ndio maana anasema wasikae katika nchi yako, wasikae katika urithi wako, wasikae katika yale mema ambayo Bwana amekupa. Kwa hiyo kumbe agano linaweza kufanya visivyofaa au vinavyofaa vikakaa na wewe kwenye maisha yako. Inategemea ni agano la amani au ni agano la ubaya, lakini agano huwa linalileta vitu kuja kwenye maisha ya mtu.
Na ndiyo maana leo hii tunakuwa na magonjwa na umaskini na mateso na mambo kadha wa kadha, kwa sababu kuna vitu tumefanya ambavyo vimeyaleta hayo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu anaposema kwamba msifanye maagano na watu hao. Kwa hiyo tunaona sasa hawa ni watu wanaamua kwenda, ni jamii ya watu wa Mungu wanaamua kwenda, ni watu wa Mungu waliumbwa kwa mfano wa Mungu wanaamua kwenda, aidha kwa sababu wanahitaji utajiri au wanahitaji ulinzi au wanahitaji amani au wanahitaji afya au wanahitaji chochote kile. Unajua, ukiwa na tatizo au ukiwa na shida unaweza kuzunguka sana ukaenda ukitafuta ili kwamba jambo lako lipate ufumbuzi, lakini bila kujua kwamba si tu ufumbuzi unaopata, lakini unajiweka rehani, unajiingiza kwenye tanzi, unajiingiza kwenye maagano ambayo yatakuja kukusumbua baadaye. Unaweza wakati ule yasikusumbue au jambo lolote baya lisitokee, ukaenjoy maisha, ukaenjoy kile ambacho ulikuwa unakihitaji, kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni watoto kuzaa, lakini baadaye lile agano sasa likaanza kuleta au likazalisha vitu vingine ambavyo vinakuwa sababu ya mateso ya watu wengi leo. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yanakuwa yanasababishwa na maagano. Sasa kumbuka, nimekuambia leo nataka tuangalie kwa habari agano kati ya mtu na Mungu. Yaani mtu anaenda kufanya agano na Mungu, alafu Mungu kufanya agano na mtu. Tofauti yake ni ipi kati ya haya maagano mawili? Agano kati ya mtu na Mungu na agano kati ya Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze na hili agano kati ya mtu na Mungu. Pale mtu anapoamua kwenda kufanya agano na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezra ile sura ya 10 mstari wa 3. Ezra ile sura ya 10 na ule mstari wa 3. Ezra sura ya 10 na ule mstari wa 3. Anasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kuifuata Torati. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Wakati wa Ezra, Israeli walikuwa wametawanyika, na kwa kuwa walikuwa wametawanyika, wakaingiliana na jamii nyingine ambazo si Wayahudi. Kwa hiyo wakaenda kule wakaoa mabinti na vijana wao na vijana wa wale watu wenye hiyo wakaoa mabinti zao. Kwa hiyo kuna mwingiliano kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Kwa hiyo wakaishi katika mazingira hayo na katika hali hiyo. Lakini baadaye neno la Bwana likawajia kwa kinywa cha nabii kwamba jambo walilofanya si jambo jema na si jambo zuri. Lakini ilikuwa ngumu kuweza kutengana na wale watu kwa sababu wameshazaa na watoto, wameshakuwa familia na wameshakuwa kitu kimoja. Na tunaona sasa wakati wa Ezra, Biblia inasema wakakubaliana, akasema haya na tufanye agano na Mungu wetu. Unaona, hawa ni watu wanaamua kufanya agano na Mungu wao, lakini agano hilo linahusu nini? Kuachana na wake zao, kuachana na wake waliowaoa katika yale mataifa walimokuwa wamekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuangalie agano jingine kwenye Biblia ambalo linafanana na hili la watu kufanya agano na Mungu, na hapo ndipo tutakaa kidogo. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kutoka, tusome kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Kutoka ile sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkamfikie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakuwa pamoja naye. Tunaona Mungu anamwambia Musa kwamba yeye pamoja na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli wamkaribie Mungu. Lakini Musa ataenda mbele yao zaidi, na hawa watakaa nyuma ya Musa, na hawa watakuwa wanafuatiwa na wana wa Israeli, nao watakaa mbali. Mstari ule wa 3, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa shauri moja wakisema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Sasa Musa alikuwa anawaeleza sheria ambazo Mungu amempa Musa awape wana wa Israeli, na ilikuwa wana wa Israeli waweze kukubaliana na kile ambacho Musa mtumishi wa Bwana anakisema kama Bwana alivyomwambia. Na maandiko yanasema Israeli wote au wale watu wote wakajibu kwa sauti moja wakisema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Hilo ni agano tayari. Maana yake wanajiweka, wanajikomiti mbele za Mungu. Maana yake wanaweka ahadi, wanaweka nadhiri kwamba wako tayari kufuata maneno yote aliyoyasema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 4, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Tunamwona Musa baada ya kuwa amejibiwa vile na wana wa Israeli, maandiko yasema akaondoka akayaandika yale maneno yote ya Bwana, alafu akaenda kujenga madhabahu, akayaandika yale maneno ambayo Bwana ameyasema, na Israeli wamekubaliana na Musa na Bwana jinsi alivyomtuma kwamba watayatenda au watayashika au watayaishi. Musa akajenga madhabahu. Hebu sema akajenga madhabahu. Anajenga madhabahu Musa. Hii madhabahu maana yake ni eneo sasa ambapo agano linakaa, na maandiko yanasema akajenga madhabahu. Musa akajengea Bwana madhabahu, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 ya 12 ya Israeli. Tunaona hii madhabahu inakuwa na nguzo, kuna nguzo zimewekwa 12 sawasawa na idadi ya kabila 12 za wana wa Israeli. Unaona hapa kuna jambo zito linatengenezwa, kuna jambo zito linasukwa, kuna jambo kubwa linafanywa. Musa alikuwa ndio mjumbe wa hili agano, kwa sababu ndio amekuja na hili agano, mjumbe wa agano. Kwa hiyo anajenga madhabahu, lakini hii madhabahu inawahusisha wale wote waliokubali, na si tu hao waliokubali walioko pale, hata watakuja kuzaliwa baadaye, hata ambao watakuja kupatikana baadaye, nao watajikuta wako kwenye hili agano ambalo tayari hawa wamekubali kwa niaba ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 5, akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakachinja, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Tunaona kuna sadaka inawekwa hapo, kuna sadaka. Tumeona madhabahu inajengwa, tunaona nguzo 12 zinawekwa ambazo ni idadi ya kabila 12 za Israeli.
Tunaona kuna damu inawekwa, kuna wanyama wanachinjwa kama sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Ule mstari wa 6, Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Tunaona Musa ile damu, kumbuka sasa damu ilikuwa inatumika kama udhihirisho au kama sadaka au kama sacrifice kwa habari ya kile kilichofanyika au lile lililotendeka. Tunaona Musa anaweka ile damu kwenye mabakuli alafu anainyunyiza kwenye ile madhabahu. Maana yake ni nini? Haya makubaliano kati ya Mungu na Israeli, hakuna mtu ana uwezo wa kuyatengua, hakuna mtu ana uwezo wa kuyabatilisha, kwamba tayari haya makubaliano sasa damu inawekwa kwa maana ya kwamba kuyaimarisha, hakuna atakayesogea, atakayebatilisha. Maandiko yanasema akainyunyiza ile damu katika madhabahu. Ule mstari wa 7, kisha akatoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Kumbuka Musa aliandika yale maneno yote ya agano, maneno yote ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunaposema kwamba kuna agano la kale na kuna agano jipya, kuna wakati tunakuwa hatuelewi vizuri sana hili agano la kale linalozungumzwa ni nini. Watu wengi huwa tunaamini hivi, of course hata mimi nilikuwa naamini hivyo kabla. Tunaamini kwamba agano la kale ni kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Hilo ndio linaitwa agano la kale. Lakini nataka leo nikupe ufahamu ili ujue agano la kale linalozungumzwa hapa ni lipi. Kumbuka kwenye Biblia kuna maagano mawili yaliyofanywa. Lakini pia mbali ya maagano mawili, lakini kuna wajumbe wawili ambao Biblia inawafahamu. Wajumbe hao, mjumbe wa kwanza ni Musa. Musa anaitwa mjumbe wa agano la kale. Agano lipi? Agano la Sinai, agano ambalo amefanya Mungu na Israeli la makubaliano kwa kupitia sheria au Torati, ambalo hili linaitwa agano la matendo. Agano la matendo, yaani maana yake unatenda ili kukamilisha yale ambayo Bwana ameyasema. Ndiyo maana ukiishi katika Torati na ukatembea katika Torati, utajikuta unakuwa chini ya laana, kwa sababu ili Torati iweze kukufeva katika maisha yako, hutakiwi kuacha hata nukta moja, hata yodi moja ya Torati, watakiwa uyashike yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo maana utaona kipindi kile au wakati ule Israeli walikuwa wanamkosea Mungu, na utaona tu hilo agano la Sinai baada ya kuwa limefanyika, utaona ili kwamba ujue ni ngumu sana kuyashika maagano au kutenda matendo yote ambayo Israeli walikuwa wamekubaliana Bwana. Maandiko yanasema walikufa zaidi ya watu 3,000, zaidi ya watu 3,000 walipokuwa wanashuka kwenye ule mlima wanakimbia, walikufa. Kwa nini? Kwa sababu walikiuka, walienda kinyume na hili agano la Sinai. Agano la Sinai ambalo Musa kama mjumbe wa agano ndiye alikuwa amelifanya akiwa amelisimamia kati ya wana wa Israeli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watakiwa ujue tunaposema agano la kale, focus yako, akili yako, usiwaze kwamba ni agano la vitabu Mwanzo mpaka Malaki. Hapana, sio hivyo. Nitakuonyesha leo kwamba hata kwenye agano la kale au vitabu vilivyotangulia kabla ya vitabu vya Injili, utaona kuna agano au kuna agano ambalo linaitwa agano la imani, agano la neema ambalo Mungu aliingia na Ibrahim, ambalo hili agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim ndilo ambalo Mungu alikuwa akiwakumbusha na ndilo ambalo Waisraeli walikuwa wanatembea nalo hata kabla agano la Sinai halijaja. Bwana Yesu asifiwe.
Ambalo agano hili linaitwa agano la imani, agano la imani, kwa maana ya kwamba kupitia imani ya Ibrahim, ambaye Ibrahim alikuwa ana ahadi ya kuja kumzaa au kumleta Yesu Kristo duniani, ambaye Yesu huyu sasa alipokuja, baada ya kuwa amekuja, ndiye Mungu akafanya naye agano jipya, ambaye huyu Yesu anaitwa mjumbe wa pili aliyekuja ili kusimamisha agano la neema au agano jipya. Hebu sema amen. Musa akasema hivi, akiwaambia wana wa Israeli, akawaambia hivi, zamani zijazo, siku zijazo, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii mwingine kama mimi, msikieni huyo. Maana yake alikuwa anazungumza kwamba atakuja Yesu, ambaye huyu Yesu alitabiriwa tangu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15. Ndiyo maana tunaanza kuona neema inatajwa. Maana yake nini? Huyu mwanadamu alipokuwa amekosea, huyu mwanadamu alipokuwa amepoteza sifa zote, alikuwa hana mtetezi wala hana lolote, ameshatengwa na uso wa Mungu. Lakini tunaona Mungu akiwa pale kwenye bustani ya Edeni akamwambia nyoka kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Maana yake ilikuwa tayari Mungu alishaanza kutangaza neema kwa watu wake kwamba kuna mtu atakayekuja, ambaye huyu mtu atakayekuja atakuwa Adamu wa pili, na kwa sababu ni Adamu wa pili atakuja kufanya agano lililothabiti kati ya watu na yeye, ili kwamba hao watu waweze kuwa huru katika mkono wake. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili agano tunaloiangalia hapa ni agano la Sinai, linaitwa agano la matendo. Agano la matendo maana yake wanahitaji kutenda sana ili waweze kukaa katika hilo agano. Ndio maana nimekwambia kwamba kuna watu leo hii wanateseka, sio kwa sababu ni maagano ya kipepo tu, hapana, lakini wanateseka au hawaoni. Maandiko yanasema Israeli utaji wakalia mpaka sasa, maana haijajulikana bado utafunuliwa katika Kristo, lakini wamekaa katika hali ya kutokuelewa, katika hali ya giza, katika hali ya kwa sababu ya hili agano la Sinai ambalo wao wanaishi katika sheria, hawajaamua kuishi katika neema au kuishi katika imani. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Bwana anaishi kwa imani tu, wala si kwa matendo ya sheria. Hebu sema amen. Nataka leo uhame kutoka kwenye agano la matendo alafu uingie kwenye agano la imani au kwenye agano la neema, kama ambavyo maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema ametuhamisha akatutoa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambaye katika yeye tuna ukombozi wa dhambi, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Maana yake kuna kitu kilichofanyika baada ya Yesu kufa msalabani na baada ya damu yake kumwagika. Kwa maana yake ni kutukomboa, ni kututoa kwenye nguvu za giza, ni kututoa kwenye maagano ya kishetani, ni kututoa kwenye himaya ya shetani na kutuhamisha ili atuingize katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Leo ukombolewe kwa jina la Yesu na utolewe kwenye uharibifu wa kizazi hata kizazi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nihamishwe kutoka agano la matendo na kuingia kwenye agano la neema au agano la imani. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna watu leo hii wamekuwa wagonjwa, sio kwa sababu Mungu hawatetei, ni kwa sababu bado fikra zao zimekamatwa, fikra zao bado zimefungwa, wanaishi kwenye wakati uliopita, hawaishi kwenye wakati wa sasa, wanaishi kwenye wakati uliopita. Na wakati nasoma nikagundua jambo moja kwamba unajua agano, tunaposema agano la kale, agano la kale kwamba limeishia kwenye kitabu cha Malaki, sio kweli, kwa sababu Yesu akiwa na mitume walikuwa wanapofundisha walikuwa wanakoti au wanachukua maneno ya kwenye agano la kale, walikuwa wanachukua maneno ya manabii na Zaburi. Ndio maana utaona Yesu hakuwa anasema agano la kale, Alikuwa anasema hivi, Torati ya Musa na Zaburi na wafalme na manabii na maneno ya manabii, ambayo haya maneno ya manabii walikuwa wanavuviwa na Mungu kuleta ujumbe kwa ajili ya hao watu, lakini halikuwa inaitwa Agano la Kale. Sasa kitu gani kimetokea mpaka tumeaminishwa kwamba kuna Agano la Kale ambalo linaanza kwenye Mwanzo mpaka Malaki? Hiyo nitakwambia siku nyingine, lakini nataka ujue kwanza na ufuatilie wewe mwenyewe binafsi, ukae, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, ana uwezo kumfundisha mmoja mmoja na akaelewa kwa undani zaidi. Lengo ni kwamba utoke katika hali ya kuishi kwenye wakati uliopita, alafu uishi wakati wa sasa na wakati ulio sahihi. Ndio maana maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Maana yake usiishi jana, ishi leo. Maana yake usiishi mwaka jana, ishi leo. Maana yake usiishi muda wa wazazi wako, ishi leo. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya leo ambao itafunua kesho iliyojaa neema, kesho iliyojaa ushindi, kesho iliyojaa mafanikio. Ziko kesho zetu zimezuiliwa kwa sababu hatujaishi leo, tumeishi jana. Hebu sema leo natoka kwa jina la Yesu. Sema leo natoka kwa jina la Yesu. Nakataa kuishi jana, naishi leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu nimalizie hapa kwenye hii Kutoka ule mstari wa 7, nirudie tena. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akatoa ile damu akanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana katika maneno haya yote. Yapi? Kumbuka alisoma kitabu. Sasa kama alisoma kitabu, maana yake kilikuwa ni kitabu cha maagano, kilikuwa ni kitabu cha agano ambacho Musa aliandika na akakisoma. Bwana Yesu asifiwe. Akakisoma masikioni mwa hao watu, na hao watu wakajikomiti, wakasema tuko tayari kufuata, tuko tayari kutii, tuko tayari kutenda sawasawa na maneno ya agano hili. Musa akanyunyiza damu, akanyunyiza damu, wale watu akawanyunyizia damu. Biblia inasema hao watu akawanyunyizia damu. Yaani kujiuliza, ni kama vile ambavyo unakuta huko kwenye ibada, alafu kuhani anakuwa na kikombe au ana bakuli, alafu ana kitu fulani hivi ambavyo anakuchovya, alafu akanyunyiza hivi, akawapiga piga watu hivi. Ndivyo Musa alivyokuwa anafanya. Huo ni utaratibu wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alikuwa ameweka damu kwenye mabakuli, mbali ya kunyunyiza kwenye madhabahu, haikuishia hapo, akawanyunyizia wale watu kwamba maneno yao yawe nanga, maneno yao yawe tanzi, maneno yao yawe makubaliano baina yao wao na Mungu. Tunaona hawa watu wanafanya maagano wao wenyewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nije hapa sasa kwa mtu anapofanya agano, unapofanya agano, kitendo cha mtu kufanya agano ni jambo la hiari la mtu, ni hiari ya mtu kufanya agano, na ndio maana hutakiwi kukurupuka kufanya agano ikiwa huna elimu ya kutosha, huna ufahamu wa kutosha juu ya kufanya maagano. Na hii imegeuka kuwa shida ya watu wengi. Watu wengi wamekuwa wagonjwa, watu wengi wamekuwa hawawezi, watu wengi shughuli zao zimesimama, ni kwa sababu walifanya maagano, halafu yale maagano katika utekelezaji wa hayo maagano ikawa magumu kwao, ikawa haiwezekani kwao, ikawa hawawezi tena kwao. Kwa hiyo hayabaki tu yakibaki hivyo hivyo, eti kwa sababu wewe huna uwezo wa kuyatimiza au kwa sababu huna nguvu ya kutimiza. Litabaki kuwa dhambi, litabaki kuwa kongwa shingoni mwako. Kwa nini?
Kwa sababu uliweka wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Mpumbavu sio tusi. Mpumbavu ni mtu ambaye hajui chochote, ameingia kichwa kichwa mkumbo. Ndiyo maana unaona hao wana wa Israeli waliingiwa na hofu, waliingiwa na wasiwasi, wakakubali bila kujua mkataba huu, agano hili linalenga nini. Walikuwa na uwezo wa kuaji, walikuwa na uwezo wa kuuliza ili kwamba waweze kujua, kwa sababu hata kabla hawajaweka agano hili walikuwa na agano tayari, ambalo agano hili lilikuwa ni agano ambalo Mungu amelifanya kati yake na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ukweli huo ambao ulipelekea hawa watu kuingia katika kitanzi cha namna hiyo, na maisha yao yakaanza kuwa magumu mpaka leo hii hilo agano linawatesa Wayahudi au Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila kitabu cha Kutoka, tuangalie kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Biblia inatuambia hivi: Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakapomfanya Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abraham na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Tena nimejidhihirisha, tena nimelithibitisha agano langu na wao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi waliokaa kama ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimekumbuka agano langu. Nimekumbuka agano langu. Agano lipi? Kuna agano Mungu alifanya na Ibrahim, alifanya na Isaka, alifanya na Yakobo. Na maandiko yanasema wakati Mungu anamtokea Musa anamwambia hivi kwamba sikujulikana kwa Abraham, maana nilimtokea Abraham, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina Jehova hawanijui. Yaani ukiwauliza Jehova ni nani, hawezi kupa majibu. Wao wanachojua, wanajua Mungu Mwenyezi, hawamjui Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na kawaida ya kujifunua kwa watu wake katika majina tofauti tofauti, na alipokuwa anajifunua kwa kizazi hiki, akitoka hiki akiingia kizazi kingine, ajifunua jina lingine. Huyu wa kizazi hiki kilichopita hawezi kumjua Mungu kwa jina jipya ambalo amejifunua kwa kizazi kipya. Ndiyo maana utaona leo hii akiinuka mtu wa Agano la Kale hawezi kuelewa sana kwa habari ya Yesu ni nani, Yesu ni nani, Yesu nani, Kristo ni nani. Ingawa unaposoma Biblia hakikisha unamuona Yesu tangu mwanzo, kwa sababu Yesu anatajwa tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Unaposoma Biblia na usipate picha au usisome kwa jicho la kumuona Yesu, kitakuwa ni kitabu cha stori kwenye maisha yako. Hakiwezi kuleta impact yote kwenye maisha yako. Na ndio maana lazima tufike mahala tubadilishe mfumo wa namna ya kusoma Biblia. Tusiisome Biblia kidini wala kidhehebu, wala tusiisome tu kana kwamba tunaisoma, lakini tunapoisoma tumuone Yesu.
Ndiyo maana Yesu unamuona kwenye sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa 15 kama mzao wa mwanamke anaitwa Shilo. Unamuona Yesu yuko hapo, lakini amefumbwa, ni fumbo, anaitwa Shilo. Uzao wa mwanamke unaitwa Shilo, Kiebrania anaitwa Shilo. Maana yake hiyo Shilo, maana yake ni atakayekuja kuzaliwa miaka ijayo, atazaliwa na mwanamke bila mwanaume ambaye kimsingi ni Yesu. Kwa hiyo unamuona Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo kama uzao wa mwanamke. Kwa hiyo unapokuwa na picha ya namna hiyo, unapoisoma Biblia unamuona Yesu, itakufungua hatua moja baada ya nyingine, na utafika mahala pazuri, na hautabaki tu yule yule aliye na maandiko ya kitabu kinaitwa Biblia, lakini ana uhai ndani yake, ana uzima ndani yake, ana baraka ndani yake, ana nguvu ndani yake, ana upako ndani yake, ana uwezo wa kutikisa misingi ya giza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwambia Musa, sikujulikana kwa hao watu kama Mungu, kama Jehova. Walikuwa wanajua kama Mungu Mwenyezi. Na kuonyesha, unaona Musa anawatoa wana wa Israeli, lakini lipo agano ambalo Mungu anasema nimelikumbuka agano langu. Agano lipi? Niliyofanya na Musa na Ibrahimu, nilifanya na Isaka, nilifanya na Yakobo, nimelikumbuka, nimekuja niwasaidie kwa sababu nimesikia kilio chao. Kilichonifanya nije ni kwa sababu ya agano, sio tu kwa sababu wananipenda, kwa sababu liko agano ambalo limenifanya nije. Kumbe agano linapokuwa limewekwa, maana yake linamfanya Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona maandiko yanasema tutabarikiwa au tumebarikiwa au sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim. Sasa Ibrahim aliweka agano na Mungu. Unapoanza kuelewa agano la Ibrahim, maana zile baraka za Ibrahim zinakuwa kwenye maisha yako, zinakuwa sehemu ya maisha yako. Unapokuwa ufahamu agano la Ibrahim, maana zile baraka haziwezi kuwa connected na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu ndiyo alikuwa amewekwa kama mbarikiwa katika mataifa yote, na kila atakayembariki atambariki. Kwa tunaona agano ambalo alikuwa nalo lilikuwa ni agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Lakini tukiangalia pia kwenye sura ya 19, Kutoka sura ya 19, Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 4 na mstari wa 6. Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 na ule mstari wa 6, anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila zote na ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mungu anaongelea kwa habari ya agano lake, kwamba wakisikia sauti yake na kulishika agano lake, maana yake tayari hao watu walikuwa na agano ambalo hili linaitwa agano la imani, sio agano la matendo, ni agano la imani ambalo Mungu alitengeneza hilo agano na Ibrahim. Maana yake sio wana wa Israeli wanakwenda kufanya agano, ilikuwa ni Mungu anakuja kwa Ibrahim kufanya agano. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu kwenda kwa Mungu kufanya agano na kuna tofauti Mungu kuja kwetu sisi wanadamu kufanya naye agano. Ni vitu viwili tofauti. Wewe unapoenda kufanya agano na Mungu, maana yake uko tayari kulitenda kama jinsi lilivyo. Lakini Mungu anapokuja kufanya agano na wewe, maana yake kinachokuhitaji ni kufanya imani, ni kumwamini yeye, ni kumwamini yale aliyoyasema kwamba yatakuwa vile vile, bila kujalisha yanagharimu uhai au yanagharimu nguvu au yanagharimu chochote, lakini kwa imani nitayafanya, kwa maana Umeamini kwamba Mungu yupo na anaweza kutimizia yale aliyoyakusudia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona hili agano ambalo Musa kama mjumbe wa agano analifanya pamoja na wana wa Israeli, linakuwa ni agano la matendo, ambalo hili agano wakalivunja, au hili agano hawakutenda sawasawa na namna ambapo Mungu alikuwa amekusudia wafanye. Kwa hiyo likawa laana kwenye maisha yao, likaanza kuwa uharibifu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize hapo kwa dakika chache, alafu tutakwenda kuomba. Kama nilivyotangulia kusema, agano ni mkataba, agano ni makubaliano, agano ni mapatano. Kwamba mapatano yoyote, hata kama mtu hajasema naomba tufanye agano na wewe, lakini kama kuna mapatano yoyote, kuna mkataba wowote mmeingia, kuna makubaliano yoyote mmeingia, huo linaitwa agano. Na makubaliano yoyote maana yake yana benefit pande zote, kwa sababu yanawafunga wote wawili. Hebu nikupitie sasa katika mifano ambayo tulishaipita kwenye kile kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11 na mstari wa 30. Waamuzi sura ya 11 na ule mstari wa 30. Hebu tuangalie hapo kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yefta. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 11, nianze mstari wa 29. Ndipo roho ya Bwana ikamjia Yefta, naye akapita katika Gileadi, na Manase akapita katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni, kuwaendea wana wa Amoni. Alikuwa na mapambano, ana vita na wana wa Amoni. Kuna jambo ambalo linamsumbua na kuna vitu ambavyo anavihitaji, anataka viondoke kwenye maisha yake, lakini yeye kama yeye hana uwezo wa kuweza kuviondoa, hana uwezo wa kuweza kukabiliana navyo, na akapata matokeo yale ambayo anayahitaji ayapate. Ndiyo maana hata maandiko yanasema kwenye Agano Jipya, yanasema hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hilo amini, na hiyo ni kweli. Pasipo Yesu hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mfalme, hakuna mtawaliwa ana uwezo wa kufanya neno lolote, hata kujiongeza urefu wa kimo chake hakuna anayeweza, hakuna anayeweza. Maandiko yanasema Mungu Yesu wakati anaongea na taifa la Israeli, anaongea na wana wa Israeli kwa habari ya watu kuyasumbukia maisha yao, watakula nini, watavaa nini. Akasema hivi, kwa nini kuyasumbukia maisha? Mle nini, mnywe nini, mvae nini? Kwa nini kuyasumbukia maisha? Akawaambia hivi kwamba je, kuna mtu kwenu hapa ana uwezo wa kujiongezea hata kimo chake? Sasa kama hamwezi kujiongezea kimo chake, kwa nini kuyasumbukia ya kesho? Kwa nini kuyasumbukia maisha? Akampa mfano kwamba hebu angalieni ndege wa angani, waangalieni ndege tu, hebu jifunzeni kwa ndege. Hawa ndege hawalimi, hawa ndege hawavuni, hawa ndege hawakusanyi kuweka ghalani, lakini Baba yenu ninyi anawalisha. Baba yenu ninyi. Maana yake ni nini? Yesu anajaribu kusema kwamba hawa ndege Mungu wetu sisi ambaye tunamuita Baba, sio baba yao, lakini anawapa chakula, lakini anawapa fedha. Na hawa si watoto, si wanafamilia, ni watu jirani tu, ni vitu vya kawaida tu. Anasema iweje ninyi ambaye ni watoto, mbona ni kana kwamba mnapambana sana? Mbona kana kwamba hamwendi sawa sawa? Mbona kana kwamba maisha yenu yanabaki pale pale? Maana yake nini? Kuna jambo Mungu ambaye alikuwa anataka kutuonyesha pale, lakini utaona anaishia, haishii pale, anasema lakini pia hebu angalieni hata maua ya kondeni. Maua ya kondeni hayasokoti, lakini yanavikwa. Akasema hata Sulemani katika uhai wake hajawahi kuvikwa kama mojawapo wa majani maua haya, hajawahi kuvikwa katika fahari yake yote, hajawahi. Kwamba alikuwepo, Biblia ina appreciate kwa habari ya Sulemani. Sulemani alikuwa anavaa kweli kweli. Sulemani alikuwa anabadilisha, inawezekana alikuwa kila baada ya dakika 3 anaweza kubadilisha vazi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa tajiri. Na wewe unajua kabisa mtu akiwa tajiri, na nikwambie, ukifungua drawer yake au ukafungua kabati la nguo, kuna nguo ya kila namna, anajisikia avae lipi leo. Sio wewe mpaka upige mahesabu, unapiga mahesabu, yaani kuvaa unaumiza kichwa kwanza, unakaa unawaza, unapoteza muda kabisa. Hata kanisani unachelewa kwa sababu tu ya kutafuta nguo ya kuvaa, huioni. Maana yake ni nini? Maana yake hilo tatizo tayari. Lakini kuna watu ambao wana kila kitu, anaingia tu anachukua, haulizi, anachukua tu anavaa hii, akiamua leo kuvaa masaa mawili akavua akavaa nyingine. Kwa hiyo mkamwona hamwezi kumwelewa. Leo alije alivaa nguo gani? Ulimjua na nguo hii asubuhi, kwenye saa 2, saa 4 anatokea na nguo nyingine, umemsahau, sio yule ambao ulikuwa unamfikiri. Maana yake ni nini? Alikuwa anavikwa, lakini Yesu anasema Sulemani hajawahi kuvikwa kama maua ya kondeni yanapovikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu, kinachotusumbua ni nini? Kinachotusumbua ni kwamba tunajaribu kufanya mambo yote au mambo yetu kwa kutumia elimu zetu, kwa kutumia uzoefu wetu, kwa kutumia watu waliotuzunguka, kwa kutumia maisha ya kawaida. Hapo ndipo tunapofeli. Hakuna mtu ana uwezo kujiongezea kimo chake, hayupo. Pasipo Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipomwona Ibrahim hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu kwanza wazo la kutoka Uru wa Kaldayo halikuwa wazo la Ibrahim, lilikuwa ni wazo la Mungu. Mungu ndo amemtokea Ibrahim akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Mungu ndiye anayemwambia. Yeye kazi yake ni kutii, ni kusema ndiyo mzee, nimekubali. Akaamua kufuata. Na maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Shida kwenye maisha yetu iko kukubali kile ambacho Mungu anasema na sisi. Hapo ndipo mtihani mkubwa ulipo, kwa sababu kwanza unajiuliza, hivi kweli nitatoboa? Ikitokea nimeachwa, ikitokea haijawa, familia yangu itanionaje? Rafiki zangu watanionaje? Watanichukuliaje? Wewe unataka wakuchukulie? Kwa mfano, wanataka wakuchukulieje wewe? Lakini Yesu au Mungu anaitwa ni mwaminifu na wa kweli. Sio tu ni wa mwaminifu, lakini ni mwaminifu alafu na wa kweli. Ndiyo jina jingine la Yesu, anaitwa mwaminifu na wa kweli. Sasa imani yako ndiyo itakayokufanya ule uaminifu wake na ule ukweli wake uprovide vitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile imani kwamba namwamini. Tunamwona Ibrahimu alimwamini Mungu kwa imani, akaamua kutoka akaenda kwenye nchi asiyoijua. Ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo kila mtu akikuona, wasomi wanaokuona wanasema huko wewe ni crazy, wewe ni chizi, huna ufahamu wa kutosha. Wewe unatoka kwenye mali unaenda mahala ambapo hujui kama unaweza kula au kutokula. Unatoka mahala ambapo kuna nyumba unaenda kwa mahala ambapo huwezi kuelewa wala kujua. Maandiko yanasema alikaa katika hema, alikaa kwa imani, alikaa katika ile nchi ambayo Bwana alimwahidi atampa. Alikaa katika hema yeye na Isaka na Yakobo, sio kwenye nyumba. Yaani walitoka kwenye nyumba wakakaa kwenye hema, kwenye maisha ya kawaida, lakini Mungu mwisho akawatukuza. Kwa nini? Kwa sababu waliona mwisho wa Mungu pale walipoamini kwamba yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo anayeamini tu ndiye yanaweza kuwezekana. Kwa tunamuona Mungu ndiye anamwambia aondoke pale. Kwa hiyo inabidi amfuate sasa. Sasa huyu mtu sasa, kwa sababu anamtegemea Mungu, lakini shida ya wanadamu tulioko leo, hatuna imani na Mungu. Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu, na ndio maana sasa Tunajiingiza kwenye maagano, kwenye mapatano, kwenye makubaliano ili tusolve tatizo lililoko mbele yetu, na baadaye tunaathiri vizazi vyetu. Leo hii inawezekana wewe hujawahi kujikomiti kwenye agano lolote, lakini waliokuzaa, waliokulea, uliokuwa unakula chakula chao, uliokuwa unategemea mkono wao, walienda mahala wakaingia agano mahali, na wewe walikukumkuni kwenye hilo agano. Leo unasafa, unaishi maisha unaoishi kwa sababu kuna agano mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, ni Mungu wa neema, ana uwezo wa kutuhamisha, kututoa kwenye maagano ya giza na kutuingiza kwenye agano lililothabiti kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo ninahama kwa jina la Yesu kutoka kwenye maagano ya kiharibifu ambayo niliingia kwa akili zangu timamu, nikiwa naelewa kile ninachofanya au nikiwa sielewi kile ninachofanya. Ninaomba leo Roho Mtakatifu unitoe pale kwenye lile agano kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu unitoe pale kwenye lile agano la uharibifu, kwenye lile agano ambalo limekamata uhai wangu, limekamata uchumi wangu, limekamata nafsi yangu, limekamata mwili wangu, limekamata roho yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninakujia mfalme. Wewe ni mfalme wa mafalme, wewe ni mwaminifu na wa kweli. Ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie, ninaomba unishindie kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Nami nakiri leo Yesu ni Bwana. Ninakiri leo Yesu ni mfalme. Ninakiri leo Yesu ni mjumbe wa agano jipya, maana imeandikwa na ile damu ya agano jipya imeandikwa na mjumbe wa agano, na ile damu ya agano jipya iliyomwagika miaka iliyopita pale Kalvari, na inyunyiza kwenye kila shida, kwenye kila balaa, kwenye kila tabu, kama vile mtu anyunyizavyo dawa ya kuua magugu kwenye mimea yake, kwenye shamba lake. Na mimi leo naitumia damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa, oh, inenayo mema juu ya kila lolote linalonena mabaya, na inyunyiza hiyo damu, iwe dawa, iwe dawa. Ikiwa kuna pepo, ikiwa kuna mzimu, ikiwa kuna maandishi, ikiwa kuna maneno yameshikamana na ngozi yangu na akili yangu na moyo wangu na ufahamu wangu, leo ninaamuru kwa damu ya Yesu yaanze kunyauka. Kwa damu ya Yesu magonjwa yanyauke, umaskini unyauke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo mahala popote niliposhikiliwa kwa jina la Yesu, hata kama wana uhalali, imeandikwa kwa neema tumeokolewa, kwa njia ya imani tumeokolewa. Ninaamuru leo ile damu ya ukombozi, ile damu ya ukombozi itende kazi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongea sauti kwa damu ya Yesu. Funika macho yako, sema kwa damu ya Yesu. Leo ninahama kwenye kila agano la kishetani. Leo ninahama kwenye kila agano lisilo na maana.
Shikilia kila roho, iwe ya mwanadamu, iwe ya pepo, iwe ya mzimu, leo natangaza kwa damu ya Yesu, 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 achia kuanzia leo. Ninatangaza, ninatangaza kila eneo la hatima yangu lililoshikiliwa, lililozuiwa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Leo nagawanya, leo nagawanya kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa yakanizuia nisiingie kwenye hatima, maneno waliotamka yakanizuia nisipate fedha, nisipate kazi, nisiwe na maisha mazuri. Kwa jina la Yesu leo natangaza, natangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakwenda, nakwenda, ninaondoka kwenye uharibifu, naondoka kwenye uharibifu, naondoka kwenye maagano, ninaondoka kwenye ile nyumba, naondoka kwenye ile madhabahu, naondoka kwenye ile shimo, naondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo naondoka, ninasafiri na kwenda nuruni mwake Yesu, kwa damu ya Yesu ninasafiri, ninaondoka, naondoka, naondoka. Kila aliyenikamata, kila aliyenichelewesha, kila aliyenishikilia, leo natangaza, huna nafasi, huna fungu, huna sehemu pamoja nami kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaomba Roho Mtakatifu unitengeneze, uniunde, uniweke mahala pangu ninapokusudiwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Leo niweke panapo nafasi, leo niweke kwenye uhuru wangu, kwenye uzima wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta jina langu kwenye kitabu cha maagano, ninafuta majina yangu kwenye kitabu cha maagano. Mimi sitaathiriwa tena na yale maagano ya ukoo, maagano ya kitaifa, maagano ya jamii, maagano ya kishetani. Sema leo ninajitoa jina langu, nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nawasha moto makaratasi yote yanayosoma taarifa zangu, nachoma moto, nachoma moto vitabu vyote vinavyosoma taarifa zangu, nachoma moto, naweka shoti ya umeme kwenye vifaa vyote vya kutunza kumbukumbu, viungue moto kwa jina la Yesu, na kumbukumbu lao lipotee kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba siku ya leo uniongoze katika lile shauri jema kwa jina la Yesu, maana kwa neema nimekombolewa, nimefunguliwa, nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga Yesu makofi ya shangwe. Reka poshekerea baba. Sema niko huru kwa jina la Yesu. Sema Jina la Yesu, sifungamani na upande wowote wa giza wa kuzimu, na iamuru kuzimu, achia nyaraka zangu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia biashara zangu, achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia kwa jina la Yesu. Navunja lile agano na kuzimu ambalo wazee walifanya, mababa walifanya, kwa jina la Yesu leo nalivunja lisiwepo kwangu, kwa wanangu na watoto wa watoto wangu, kwa jina la Yesu natangaza uhuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Kuna jambo Mungu amefanya. Amini. Amini. Amini tu. Amini tu. Yote yanawezekana. Amini tu. Amini tu. Yote yanawezekana. Shika sadaka ya Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii mkononi mwa mtu huyu, uibariki. Maneno aliyoyatamka kwenye hiyo sadaka yakawe vile vile, lisipungue neno hata moja, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumtolee Bwana.
Ana amini tu,